He's telling us to get out. Eh?
Mwenyekiti wa ODM aliye pia mbunge wa Suba John Mbadi na mwenzake wa Wiper aliye pia seneta wa Kitui David Musila walioongoza wanasiasa wengine wa upinzani hadi katika kituo cha polisi cha Pangani wakitaka kuwaona washukiwa wa uchochezi wanaozuiliwa rumande baada ya mahakama kuamua wawe kizuizini kwa siku 4 hadi Ijumaa. Wakiwa na vyakula walivyolenga kuwapatia washukiwa, waheshimiwa hao hawakuruhusiwa hata kuwatupia jicho wenzao ambao wamekuwa kizuizini tangu usiku wa Jumanne.
Nitakaa hapa the whole day. You know we have also a lot to do, by the way. Msifikiri sisi kazi yetu ni kukuja hapa kusimama. Tuko na kazi, hata saa hii ningekuwa ninafanya kazi. Ningekuwa natungia hii sheria mnatumia hapa vibaya. Saa hii ndiye ningekuwa
Unarekebisha.
Kilichofuatia zilikuwa hatua za kutoka afisi moja hadi nyingine, anga kupata mwelekeo na msaada kutoka kwa afisi za mkuu wa jinai katika eneo la Pangani, lakini yote yaliambulia patupu.
Even though they were remanded, they were brought here by the court, but there is no law whatsoever that would deny anybody from being seen by either family members, attorney, or even any member of the public who wants to see.
And we want to know whether it is the policy of the Kenya government or whether the police have now been allowed to be threatening public, to be beating people around, because as we stand here, we are under threat.
Taharuki haingeepukika, hivyo kuwatia polisi katika hali ya kuyakabili machafuko, hasa baada ya hofu kwamba wafuasi wa wanasiasa hao wangejikusanya kituoni humo na kuzua fujo. Hata wakili Harrison Kinyanjui hangeruhusiwa kwenda zaidi ya lango la kituo cha polisi alipokanywa kabisa na askari huyu.
Hakuna mtu anakubaliwa kuingia hapa ndani.
Hata mimi? Si mimi ni Kutwa nzima ya Jumatano, kituo cha polisi cha Pangani kilishuhudia hali ya vute ni kuvute baina ya polisi kwa upande mmoja, kisha kwa upande mwingine wanasiasa, jamaa na mawakili wa wanasiasa wanaozuiliwa humu kituoni kwa tuhuma za uchochezi. Kiini cha makabiliano hayo kikiwa kwamba polisi wamewazuia watu ama jamaa au hata mawakili kuwaona wanasiasa hao.
Apart from their wives, the spouse are the only one who are supposed to see them as for now until further instructions are given.
Mawakili wa wabunge hao wamekuwa mahakamani wakifanya juhudi za kupata agizo la kuwaachilia kwa dhamana, lakini mahakama imekataa katakata na jaji kuahidi kutoa uamuzi wake Alhamisi. Wanasiasa wanane wanaojumuisha mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa, mwenzake wa Busia Florence Mutua, seneta wa Machakos Johnson Muthama, pamoja na wabunge Moses Kuria wa Gatundu Kusini, Junet Mohamed wa Suna Mashariki, Kimani Ngunjiri wa Bahati, Ferdinand Waititu wa Kabete na Timothy Bosire wa Kitutu Masaba wamo rumande kutokana na agizo la hakimu mkuu Daniel Ogembo aliyeamuru kwamba wawe kizuizini kwa siku 4 hadi Ijumaa kesi ya uchochezi dhidi yao itakaposikizwa. Shadrack Miti, QTV.